Mimi najua fedha naiomba wapi, na nawaambia nitakufa na hili daraja mpaka mwishoni. Nikishindwa nyinyi wenyewe mtasema kweli tumejitahidi, lakini sitegemei kushindwa. Niwaombe sasa ndugu zangu wananchi, kwa jibu la mwisho, baada ya wiki mbili, wiki ya tatu nitarudi mwenyewe kwenye eneo hili. Nisipofanya mkutano hapa, tutafanya mkutano pale kwenye daraja. Wiki mbili, wiki tatu. Nikirudi sasa nitakuwa na jibu halisia. Na nyinyi mlikubalie jibu nitakalokuja nalo. Nyasoko oye. Mimi sinakuja na jibu nilopewa na serikali, si ndio? Mkumbuke mimi sitoi fedha ya kujenga. Mimi nawahangaikia. Nikiondoka wiki ijayo baada ya ziara hii, naenda kushughulikia wiki moja namna ya kupata madaraja mawili, daraja hili na daraja ya Nyaburongo kule Chereche, kuwaunganisha na watu wa Kigunga. Nikifanikiwa mtaniona nimekuja hapa. Mkiona nashuka kwenye gari nikiwa na tabasamu, kabla hamjanipokea kama mlivyonipokea leo, mjue shughuli imeenda vizuri. Mkiona nategea tegea kushuka kwenye gari, nyinyi mnipokee tu, tutembee twende darajani tupige story, kwa sababu nitakuwa sina zuri la kuambia zaidi ya kuambia ukweli. Nyasoko oye. Kiongozi mzuri ni yule anayekwambia ukweli. Yawezekana wewe ukawa unaona huyu mbunge namna gani. Ndugu zangu, mbunge hana uwezo wa kutoa bilioni 1.5 ya ujenzi wa daraja. Nilichoweza ni milioni 6. Hiyo ndio uwezo wangu. Naenda kujimega kwenye mshahara wangu, ninawachimbia pale Lambo. Na najua kata nzima na kata Nyaburongo watanufaika. Ndio uwezo wangu. Mimi sio fisadi, mimi sina miradi ya maendeleo, mimi sina fedha za halmashauri, mimi sina mkataba wa halmashauri. Mimi na mshahara wangu tu napambana kila siku na familia yangu. Sina hela bilioni 1.5 pale ya kuja kusema niwaambie kesho nalijenga. Daraja tuliohangaika kuliomba miaka 60 ya uhuru, nije niwaambie kesho nalijenga. Miaka 60 tunahangaika nalo. Mimi nakwenda wiki moja, ndugu zangu wananchi, nitahenyeka ninavyojua mimi. Nitafika kwa wale wahusika wote, sitawaambia kwa nani. Nitaleta majibu baada ya wiki mbili. Nimesema jibu lolote nitakalokuwa nalo nitakuja kuwapeni. Lakini mimi sina sababu ya kuwadanganyeni na sina sababu ya kuwagawanya. Niwaombe sasa, kuanzia leo tutakapotoka hapa, tuache misuguano, tuache maneno, tuache kutukana viongozi. Mnawavunja moyo. Kuna watu hawalali kwa ajili yenu, wanahangaika. Wakiona namna mnavyoshambulia vile, mnawavunja moyo. Kwa kuwa nimewaambia tusubiri majibu ya serikali baada ya wiki mbili, kama ni wiki ya tatu nitarudi nitawaambieni ili tupate majibu nini kilichopo. Mimi ni mwakilishi wenu, kazi yangu ni kuchukua changamoto yenu kuipeleka bungeni, ndio kazi ya mbunge. 2022-23, wakati huo ndio ambao fedha hiyo inayozungumzwa ilikuwa imefika. Iliombwa fedha milioni 400, na naomba mnisikilize vizuri. Haya majibu ninayosema ndo majibu halali. Na katika watu wa kweli mimi huwa ni mkweli kweli kweli. Kwa sababu mimi bahati mbaya sijaumbwa kuwa mwanasiasa chini. Mimi nimekuwa mtumishi wa umma, nikatoka nikawa mwanasiasa. Kwa hiyo huwa sijui moja jumlisha moja nikakudanganya ni 4. Mimi wanajua moja jumlisha moja ni 2. Nitawaeleza ukweli uhalisia. Ili mnapotoka eneo hili, kama nilivyosema, inabaki kwako kwenye moyo wako. Mimi naamini kama mtu hataki kusikiliza lile jambo, hata kama ungempelekea maji ya maziwa utafungua, akawa anakunywa maji ya maziwa anashiba, bado atakwambia maji yako ya maziwa yenyewe maziwa unatupunja. Kwa hiyo mara nyingi yawezekana tusirizike wote, lakini nataka niwaambie uhalisia na ukweli uliopo. Wakati nakaa mara ya pili eneo hili, fedha ilikuwa imekuja, tuliomba TARURA milioni 400 na kadhaa. Nikawaambia tena, profesa nani yule mzaliwa hapa, mnamuita profesa nani? Nyaoro, alikuwa anapambana sana na vijana wake fulani hivi. Nikasema tukakubaliana majukumu na kazi ya fedha ile kwa maelekezo. Fedha ya serikali, ndugu zangu wananchi, inakuja kwa maelekezo. Ndio maana mlipokuwa mnaambiwa mbunge kala hela, hivi unakula hela 400 unailaje? Mimi natoka familia maskini sana brother. Natoka nimeingia kwenye ubunge huu, hata kazi ya barabara yenyewe sijawahi kuomba mahali popote. Sijawahi kuomba tenda yoyote. Napambana na uwezo wangu kusaidia wananchi. Siwezi kudiriki kuchukua fedha ya mtu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo nataka niwaambie, hilo daraja yawezekana yamkini mkadhani nyinyi watu wa Nyasoko peke yake ndio mnalitamani, ndio mnalitaka, kwamba sisi wanasiasa kupitia Chama cha Mapinduzi, rais wetu, mbunge hawalitaki daraja hilo. Hapana. Daraja hilo Nje ya kutuunganisha kata mbili, Tarime na Rorya, kwetu sisi wanasiasa linatuimarisha kwenye siasa, linawasaidia wananchi mliotuchagua kufanya biashara zenu maeneo mawili, lakini ndio alama pekee ya kiongozi aliyethabiti, mwenye uwezo, anayejua nini maana ya uongozi, angependa aweke alama kwenye eneo lake. Kwenye kata hii alama ambayo ningetamani na mimi niiweke, niwe mbunge 25 nisiwe mbunge, ni alama ya daraja kwenye eneo lenu. Kwa hiyo hakuna kwamba eti ni nyinyi peke yake ndio mnatamani mbunge, hapana. Nisingejenga madaraja haya tuliyoyajenga. Tumejenga madaraja yote haya ambayo wanayazungumza ni kwa sababu wakati ule tunaingia fedha zilikuwa zinapatikana, tunakimbizana kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo wakati narudi hapa, fedha iliyokuja, matamanio yangu mimi na nyinyi ndugu zangu wananchi, tulidhania, arudie hapo, tulidhania fedha ile iliyokuja milioni 335 baada ya kutoa shughuli zote zilizofanyika, tulidhani fedha ile itatosha kwenye kujenga daraja. Kwa sababu wakati wanakuja, ilipokuja milioni 400, ilipoomba milioni 400, ilikuwa haijafanyiwa upembuzi yakinifu, kwa maana ya kwamba ili daraja lijengwe lazima kuwe kuna mchoro, lazima kuwe kuna ramani, daraja linanyanyuka kwa kiwango gani, litakuwaje, strength yake wanatumia nondo kiasi gani, unene wa daraja ukoje. Lazima vyote hivyo vionyeshwe kwenye mchoro ili ndio watu wajue fedha kinayotumika kwenye mchoro ule. Kwa bahati mbaya, miaka yote ya nyuma hakukuwa na mchoro huo. Wakati tunafanya tunakuja kipindi hicho 21, 22, 23, serikali ya Mama Samia, wakati huo ilikuwa Mama Samia, yes. Fedha hiyo ilipokuja ndio ikaanza kuchora mchoro, ikaanza kupima udongo ili kujua udongo huu ukitumika kwenye daraja, daraja litakuwa lina strength kwa maana ya ugumu wake kwa kiwango gani. Ikapima ikabaki bilioni 335. Walipokwenda kufanya kupima na kujiridhisha, sasa wameshapata mchoro, wajue gharama halisi ya ujenzi wa daraja la Nyanthorogo, sasa inaita Komaswa, ikaonekana inahitajika bilioni 1.5 kukamilisha daraja. Bilioni 1.5 daraja likamilike. Daraja hili urefu wake kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili ni urefu kuliko lile daraja alilojenga kwa anasema Nyeswede. Ni dogo, hili ni kubwa kwa maana urefu kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo ya pili. Inawezekana nyinyi mkawa mnapita pale mnapoona kwamba ni pafupi, lakini hapana. Inawezekana sipo tunapotakiwa kujengwa, lakini sehemu inayopaswa kujengwa upana wake kutoka upande mmoja na upande wa pili. Wataalamu sasa, hapo sio mwanasiasa, hapo sio mbunge, sio diwani, sio DC. Wataalamu wanasema ili kitu kiwe kizuri. Sasa hapo utasema tu kwa nini? Wao wanasema kitu kiwe kizuri, ili kitu kieleweke, ili fedha ya serikali itumike halali, ujenzi wa daraja lile inahitaji bilioni 1.5. Sisi tuna milioni 335. Milioni 300, hata robo ya thamani ya ujenzi wa daraja lile haitoshi wakati huo. Sana sana itaishia kuchimba, walikuwa wanasema wanachimba wasimamishe nguzo, yaani ni kama wasimamishe miti alafu waondoke. Wakati tunajadili hayo, watu wa Nyanthorogo tayari tunakwenda mwezi wa 6, mwezi wa 7, tunaenda kufunga mwaka wa bajeti. Tarehe 31 vitabu vyote vya serikali vinafunga, fedha iliyosalia kama haijatumika na hakuna maelezo kwa wakati ule wa kipindi kile, fedha hiyo inatakiwa irudi, na ikirudi inapangiwa matumizi mengine. Ikipangiwa matumizi mengine, haiwi yenyewe sio ya Nyanthorogo, inaweza ikawa ya Mtwara, inaweza ikawa ya Shinyanga, inaweza ikawa ya Mwanza, inaweza ikawa ya popote pale, hata kama ilikuja kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Nyanthorogo. Na soko wewe, tumeelewana vizuri? Nataka tuende mpaka mwisho tutaelewana, ili tujue uchawi uko wapi. Lakini mkumbuke mwisho wananchi wanachohitaji ni daraja. Umeelewana vizuri? Nyinyi mnachohitaji ni daraja. Na nitafika nitasema huko, lakini siwezi kuambia daraja linakuja kesho bila kuondoa huu upotoshaji ambao mmeambiwa, ndugu zangu wananchi. Fedha ya serikali, mimi niwaambie, mimi nimerudia kuambia, mimi sio tajiri na ningependa kutumia utajiri wangu niwe tajiri kama wenzangu huko wengine waliopita, ningekuwa nachukua tenda hizi, ningekuwa mnaniona nahangaika nazo. Sichukui. Mimi nimeamua kuwasimamia hasa hasa. Na hawa wananijua, hawa watu wa TARURA ambao diwani anawasema, ukicheza na fedha ambayo inaenda mahali pangu wananijua. Ninachohitaji ni daraja, lakini tusipowaambia, tusipoondoa hivi vitu vilivyopandikizwa eneo hili, moja, hamuathiri Jafari peke yake, mtakiathiri chama changu cha Mapinduzi ambacho kimeniamini na kuwa mbunge na mimi msimamizi wa utekelezaji wa ilani. Nani anajua 25 nitakuwepo? Wewe kesho unajua utaamka. Yawezekana nisiwe Jafari niliyesimama, lakini chama kilichotuamini kikanipa ubunge mimi kikasimama, Kikaniamini kuwaeleza ukweli, kuwaombea miradi ya maendeleo, kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yenu. Nisiposema ukweli na kuwaambia uhalisia, nikawaacha mkaenda hivyo mnayumbishwa vichwa, mtakihukumu chama, mtamhukumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na dhamira yake nzuri aliyonayo ya ujenzi wa daraja lenu ambayo nitawaambia mwisho. Na sio kwa wewe. Fedha ile ilionekana haitoshi. Kama kawaida, utaratibu wa kuhamisha fedha unafanywa na watu wa TARURA. Fedha kuhamisha kwake, kumbuka nimewaambia umefika mwisho wa mwaka, fedha inatakiwa irudi na inaweza kaenda mkoa wowote ule, na ndio utaratibu wa serikali, sio wa Chege wala sio wa mwananchi, ni utaratibu wa serikali na unafanyika kote. Sasa tunafanyaje? Hawa watu wa TARURA, yuko wapi yule meneja wa TARURA? Wakaamua kuandika barua, naomba hadi kopi ile barua mlioandika. Wakaamua kuandika wao barua. Wilaya wanaandika barua kwenda mkoani, hauna, mimi nisome kwenye simu, wakiomba fedha ile kwa kuwa haifai, haina uwezo wa kujenga daraja. Daraja nimekuambia ni bilioni 1.5, fedha imebaki na inatakiwa aidha iondoke irudi mahali pengine. Wakaomba fedha ile ibadilishiwe matumizi. Hawa wenyewe hawawezi kubadilisha wenyewe bila kuomba makao makuu. Mbunge habadilishi matumizi ya fedha ya serikali, ndugu zangu, sina mamlaka hayo. Na hata wakati ambao, mkumbuke, wakati watu wa Nyanthorogo kata hii mnalia mnapambana na daraja ile ile watu pale, nilipokuja kulia na nyinyi kwenye kata hii hamkuwa na bajeti ya ujenzi wa daraja pale, hamkuwa nayo kama mnakumbuka vizuri. Nikawaambia hatuna bajeti, lakini watu wetu wanakufa. Ninarudi bungeni kuzungumza, Mheshimiwa Rais atanisikia. Tulikwapua fedha kutoka mahali pengine tukahamisha mahali pengine, wakabaki mahali pengine wanalia, tukawajengea daraja watu wa kata hii. Kwa waki oi, si wapo pia Nyanthorogo oi. Leo wakina mama tunawasaidia eneo lile. Fedha ile mnayoiona pale na mnaovuka, ndugu zangu, haikuwa ya kwenu, haikuwa ya ujenzi wa kata hii. Tulitoa mahali kwa utaratibu wa serikali. Wanaoandika kuhamisha fedha hizo ni hawa watu. Kwa hiyo inawezekana hawa madiwani waliokaa hapa, kuna mtu alinyang'anywa fedha ikaletwa kwenu kwenye kata hii likajengwa daraja, na hawakuwahi kusema, hawakuwahi kumnyoshea mbunge mkono, na hawakuwahi mpaka leo kuniambia mbunge umekula fedha yetu, kwa sababu imetumika kwenye ardhi ya Rorya. Leo watu wako watu wanavuka, tumepunguza vifo, ninyi wenyewe mnafaidika ndani ya kata hii, tunasonga mbele. Utaratibu huo ndio ambao umetumika na hawa watu. Fedha isipotosha kwenye mradi, ndugu zangu, fedha ya serikali, ungesema wengi mnasema hapa, wangeenda tu wamwage pale zege, wasimamisha alafu waondoke, wangefungwa hawa. Fedha ya serikali ni tofauti na fedha zetu tunazochanga miradi ya wananchi. Miradi ya wananchi, fedha zetu tunazochangisha, unaweza kujenga boma kama mnavyoliona hapo, likakaa miaka mitatu minne, na mkasema tunatafuta fedha nyingine. Hawa watumishi wakipeleka fedha ya serikali, wameambiwa ujenzi ni bilioni 1.5, wameenda wametupa fedha pale chini, hata wamemwaga zege, labda kwa kutaka kunifurahisha mimi mbunge au na diwani, wakamwaga tu alafu wakaondoka. Fedha ile ingewafunga hawa watu. Na nyinyi mmegundua miaka mingi Magufuli alikuwa anasumbua watu kwa staili hiyo. Marehemu Magufuli, Mungu amrehemu. Kwa nini umepeleka fedha ya serikali? Umemwaga hapa, huonekani, ulipewa hesabu kamili, ukajua haitoshi. Kwa nini hukushauri kama mtaalamu? Kwa nini ulimwaga? Wao wakaamua kusema jamani, muda umekwisha, fedha hii itaondoka wilaya ya Rorya itakwenda kwingine. Wakati tunaomba fedha nyingine, kwa sababu tumeshapata bajeti, tumeshajua daraja ni bilioni 1.5, tunatakiwa tuliombee bilioni 1.5, hii hela inaondoka. Wakaandika barua, hawakuishia hapo, wakapeleka baraza la madiwani. Baraza la madiwani wote tunaingia, na mheshimiwa diwani amesema nilikuwepo na yeye alikuwepo na hawa madiwani walikuwepo wote. Wakajadili fedha hiyo ndani ya baraza, wanajadili fedha ile milioni 335. Ile document iko nje, ndio ya baraza la madiwani inajadiliwa, madiwani wote wakiwepo, diwani wa kata akiwepo, madiwani hawa wakiwepo, na viongozi wa chama, alikuwa mwenezi nafikiri wa kata, walikuja wananchi kadhaa. Wanakaa wanajadili fedha ile kwamba sasa fedha haitoshi, tunafunga, tunaibadilishia matumizi. Fedha ile ndio ikapangiwa matumizi sasa. Bahati nzuri na hapa napo wananchi imeendelea kupotoshwa kweli kweli. Mnaambiwa ile fedha matumizi yake ilipelekwa madaraja ya Kirogo. Omera. Madaraja ya Kirogo yamejengwa 21 22. Fedha yenu hii ni 22 23 mbele huko. Madaraja yanaenda kukamilika pale. Mimi nalia nawaombea daraja la pili. Daraja la pili baada ya Kirogo, baada ya Waki daraja lililokuwa nalia kuombea lilikuwa ni hili. Kwa hiyo hakuna fedha iliyohama. 21 22 ndio wamejengewa watu wa Kirogo. Nyinyi tunazungumza hapa, haya mabarua yote mkisoma ni 22 23. Sasa iliendaje Kirogo? Na wakati walikuwa wameshamaliza kujenga. Kwa hiyo fedha ile matumizi yake kwa majibu ya hawa walivyoomba, wakapeleka baraza la madiwani kwa utaratibu, sio kwa mbunge. Mbunge hapitishi, mbunge habadilishi, mbunge hachukui fedha. Madiwani wakaridhia, ni kweli diwani wa kata lazima anapoona mabadiliko hayo ana haki ya kuhoji kwamba jamani, na mimi wanapenda madiwani machachari, wananijua. Na hata nikiwa nataka kukutengenezea siasa kwenye eneo lako, wananijua hao, nawaambia nenda kaseme nimeahidi. Si unajua nimeahidi kile, kanikumbushia ahadi yangu. Akinikumbusha kwa busara ili wananchi wapate majibu. Sasa kukumbushia, sema kadri unavyoweza, jinange unavyoweza, tamba pale, nikumbushe ahadi yangu, ni haki yako na mimi napaswa kutoa majibu. Kwa hiyo kwenye baraza lile alikuwa na haki ya kuonekana kutokuridhishwa, lakini kwa kuwa wataalamu wameshatoa majibu na ndio majibu halisia, hata ukisema hapana, labda useme hapana, fedha ile yame iende Mtwara, iende Lindi, iende Katavi, unafaidika nini kama mwanarojya fedha ikihama ndani ya wilaya yako? Tukakubaliana kupitia baraza lile fedha iende kwenye maeneo ya barabara zilizotajwa hapa, Utegi Nyasoro Kowaki, lakini pamoja na Utegi Center. Nyinyi ni wakweli, ni wacha Mungu wengi nikiwaona waliopita 22 23 Utegi, zile barabara za mtaani mliziona namna zilivyokuwa zimechongwa, zilichongwa na mabadiliko ya fedha hii. Barabara hiyo anayoisemea ilichongwa kwa mabadiliko ya fedha hii. Haina uwezo, ndio maana nasema hata ukimwekea kisu mbunge hana mamlaka nayo. Hata diwani wenu mngemwekea kisu shingoni hakuwa na mamlaka nayo. Kwa sababu fedha imeonekana haitoshi. Matarajio yetu na matamanio ilikuwa tunajua milioni 300 inajenga daraja. Ndugu zangu, daraja lina milioni 300 ni kadaraja ambako kanajengwa na kivuko. Sio daraja lenu hili. Sio daraja tuweke daraja la kiwango hapo. Na ndio dhamira yangu. Mimi nimeona mchoro sasa hivi wa daraja linalokuja kukaa hapo si mchezo. Halipo Rorya na halipo mkoa wa Mara daraja linalojengewa hapo. Maana mchoro wenyewe ndio sasa umetoka. Kwa hiyo mimi ningesema milioni 300 ingejenga daraja, ni kadaraja. Kwanza kasinge kuwepo. Bila mngeniambia Kowaki oye na Nyanthorongo oye, mngesema nataka daraja la miguu kama la Kowaki, tungekuwa tumeshajenga. Kama mnakumbuka kwenye mkutano wangu nikiwa nimekaa na nyinyi hapa, niliwaambia tujenge kivuko kama cha Kowaki, mkakataa, mkasema tunataka daraja, tunataka magari yapite. Na mimi nikawaambia kwa umuhimu wa barabara hii, kwa kuwa inatuunganisha na rami ya Komaswa, lazima barabara hii ipanuliwe, lazima magari yapite. Kama mnakumbuka siku nikasema hapa, nikasema senta hii inatakiwa ipanuke, haya magari yatakuwa yanapita hii senta, wafanyabiashara wa hapa wanufaike. Pale inatakiwa tuweke daraja la kisasa na sio kivuko. Ndivyo tulivyokubaliana. Milioni 300 haisingeweza kujenga daraja. Leo mnasema Mheshimiwa mbunge, rudisha fedha ile milioni 300 ya daraja. Nilichukua wapi? Nikaichukua lini? Katika maelezo yangu hayo, wapi mbunge ameingia? Nilishiriki vipi? Mimi ndiye naye tamani daraja likae kwenye eneo hili.